Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakwenda kuiangaza mezani siku ya leo ni kuhusiana na ile orodha ya wachezaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club ambao wameweza kuitwa katika majukumu ya kwenda kuzitumikia timu za taifa, ambapo ikumbukwe Simba Sports Club ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri katika ligi kuu Tanzania bara. Kwa hiyo mataifa mbalimbali katika bara hili la Afrika tunaona kwa upande mwingine wameweza kufanikiwa kuwaita wachezaji wanaocheza ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kabla ya kwenda kuifahamu orodha ya wachezaji hawa wa klabu ya soka ya Simba ambao wameitwa katika timu ya taifa, basi kwa upande mwingine wewe kama ni mshabiki wa Simba unao nafasi ya kwenda eneo la comment na kutuambia kwa upande wako wewe unaikubali klabu ya soka ya Simba ukiwa maeneo gani, kwa sababu ni miongoni mwa klabu ambayo inafanya vizuri ukanda wa Afrika Mashariki sambamba na bara la Afrika. Kisha like video yetu kama unaikubali klabu ya soka ya Simba Sports Club. Kwa upande wa wachezaji ambao wameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni nyota watano ambao wanakipiga katika klabu ya soka ya Simba Sports Club, ambapo ikumbukwe Tanzania wanajiandaa kucheza mechi dhidi ya taifa la Guinea sambamba na taifa la Ethiopia, mechi za kutafuta nafasi ya kwenda AFCON. Kwa hiyo tunaona Simba kwa upande wa wachezaji ambao wameitwa timu ya taifa ya Tanzania ni wachezaji watano, ambapo nyota wa kwanza ni mchezaji Abdulrazak Hamza. Huyu ni beki wa katikati ambaye anafanya vizuri ndani ya kikosi cha Wekundu wa Msimbazi na alikuwa na majeraha. Sasa nyota huyu ameweza kupona majeraha yake na kuweza kufanikiwa kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa pili ni golikipa Aishi Salum Manula. Aishi Salum Manula amerejeshwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania kwa mara nyingine tena mara baada ya kuwa katika kiwango bora katika mechi za CHAN ambazo alicheza akiwa na timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa tatu ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Shomari Kapombe, Show me the way. Fullback huyu wa kulia kwa sasa yupo katika kiwango bora sana na hatimaye kocha mkuu ameamua kumrejesha katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Nyota wa nne ambaye ameitwa katika timu ya taifa ya Tanzania ni Kibu Dennis Prosper, miongoni mwa washambuliaji ambao wanafanya vizuri. Hatimaye Kibu D, Kibu Denga amerejeshwa tena katika kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania. Lakini Mohamed Hussein Tshabalala, team captain wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi, anakuwa ni mchezaji wa tano wa klabu ya soka ya Simba kuitwa katika timu ya taifa ya Tanzania. Lakini fahamu Simba kuna nyota wengine wa mataifa tofauti tofauti ambao wanaunda kikosi cha Simba. Sasa fahamu nyota wa kwanza ambaye ameitwa katika taifa lake ni Steve Chazi Mukwala, striker refu kuliko goli, ameitwa katika timu ya taifa ya Uganda. Nyota mwingine wa kimataifa ambaye ameitwa katika timu ya taifa ni mchezaji Valentine Noma. Kwa mara nyingine Valentine Noma amerejeshwa katika kikosi cha timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo tunaona nyota huyu Valentine Noma naye pia ameweza kujumuishwa katika taifa la Burkina Faso. Nyota watatu ambaye ameweza kuitwa katika taifa lake ni golikipa Musa Kamara Pinpin. Musa Kamara Pinpin ameitwa katika taifa la Guinea, ambapo ikumbuke Guinea wanajiandaa kucheza na timu ya taifa ya Tanzania. Na nyota wa mwisho ni mchezaji Joshua Mutale Budo SGR. Nyota huyu ameitwa katika timu ya taifa ya Zambia na tunaona alikuwa katika mazoezi katika timu ya taifa ya Zambia, lakini nyota huyu ameweza kupata majeraha na taarifa zilizopo ni kwamba atarejea nchini Tanzania kwenye klabu ya soka ya Simba kwa ajili ya kuja kuchunguzwa majeraha ambayo ameyapata akiwa mazoezini na timu ya taifa ya Zambia. Lakini ndio hivyo, Joshua Mutale Budo SGR naye pia alifanikiwa kuitwa katika timu ya taifa ya Zambia. Kwa tunaona Simba wametoa wachezaji 9 ambao moja kwa moja watakwenda kutumika katika majukumu tofauti tofauti kunako mechi za kutafuta nafasi ya kwenda AFCON mwaka 2025 pale nchini Morocco, mataifa tofauti tofauti, yani taifa la Burkina Faso akiwa ni Valentino Noma, taifa la Uganda akiwa Mukwala, taifa la Guinea akiwa Musa Kamara Pinpin, huku Joshua Mutale akiwa ni taifa la Zambia. Lakini Tanzania Simba ametoa nyota watano kama tulivyokuambia hapo awali, beki Abdulrazak Hamza, Mohamed Hussein Tshabalala, Kibu Dennis Prosper, Shomari Kapombe na Aishi Salum Manula. Nini maoni, nini mtazamo kwa klabu ya soka Simba kuweza kutoa nyota 9 kunako mataifa? Taifa hivi umezipokea vipi? Toa maoni katika comment na tutakuja kuyasoma.